So this one time nilipita pita Instagram nikakutana na picha moja hivi ambayo ilikuwa ni picha ya kitambo kidogo. Rayvanny alikuwa kwenye hiyo picha na Diamond pamoja na Harmonize. Those days wakati bado anafanya kazi kupitia WCB Wasafi, na Harmonize alikuwa hajavaa shati na Mondi alikuwa hajavaa shati, ila Rayvanny alikuwa amevaa kama jumper hivi, kama sweater. So ikatokea comment ambayo ilikuwa ni kama utani hivi kwamba mwambieni basi Rayvanny pia naye avue shati hapo. So basically unaweza kujiuliza kwa nini hiyo comment ilipata comments na watu wakawa kama vile imewafurahisha, kwa sababu of course unajua Rayvanny sio mtu wa mazoezi. Mara chache sana tunamuona Rayvanny akiwa gym anafanya tizi na issue zingine kama hizo. Ni mtu ambaye sio mtu ambaye tumemwona akiwa gym kama wasanii wenzake wakipiga tizi, umeona bana, machuma mengi, ma gym time mengi kama Mondi, kama msanii kama AliKiba unamwona anafanya mazoezi sana. Ukimwona Harmonize every day anajaribu kushare akiwa gym akifanya mazoezi, na ni kitu ambacho kina inspire of course watu maarufu wengine, hasa wasanii wa Bongo Flava ambao miili yao na muonekano wao ni miongoni mwa branding ambayo wanaifanya ili kuwa na muonekano sawa. So lakini pia mazoezi yanawasaidia wao kuweza kufanya kazi zao za kimuziki zaidi kwenye swala zima la kuimba, lakini pia kuperform on stage. Unabidi uwe fiti, unabidi uwe ni mtu wa mazoezi. So Rayvanny hajawahi pia kuwa mtu ambaye anatuonyesha akiwa kwenye mazoezi. So hatuwezi kusema kwamba Rayvanny haendi gym bana. No, Rayvanny ni mtu ambaye yuko fit, na ukiangalia on stage anaimba na perform vizuri, sauti yake haijawahi kukata pale ambapo Rayvanny anafanya show. So Rayvanny ni mtu wa mazoezi, lakini sio yale mazoezi ambayo tumezoea kuyaona Instagram. Kila kukicha tunakuona wewe labda na mpenzi wako mnatia vyuma sana kama ambavyo tulikuwa tunamuona Kajala na Harmonize. This time Rayvanny kwa mara ya kwanza ameamua kutuonyesha kwamba ameanza kuwa ni mtu wa mazoezi na ameamua kuwa serious, na ni kupitia IG story yake ambapo ameshare na sisi, anatuambia kwamba masharti mapya ya shemeji yenu eti nifanye mazoezi kila siku ataniua. Na Rayvanny anaonekana akifanya jogging, anakimbia, anafanya mazoezi. So baada ya officially kurudiana na Fahyma, Fahyma amemwambia kwamba mazoezi yawe sehemu ya maisha yako kila siku. Ni kitu muhimu sana kwa msanii, sababu mazoezi yataboresha muonekano wako, afya yako, lakini pia confidence yako. So basically ni kitu kizuri, anaweza kusema ni hatua nzuri kwenye maisha ya Rayvanny kuchagua kwamba kila siku ana dedicate either ni lisali moja, lisali moja na nusu au masaa mawili kwenye mazoezi. Shout out to Rayvanny for this.